Lakini sisi tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Haya mazoezi ya maombi yanafaa kwa mwili na kwa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haya mazoezi yanafaa kwa mwili na nini? Na kwa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana kabisa kabisa kwamba afya yako ilikuwa kwenye mgogoro, lakini mimi nakwambia kabisa kabisa kwa uhakika, ukidumu katika maombi haya, afya yako itakwenda kwa mununu. Mununu ni Kinyakyusa. Bwana Yesu anasema kanunu au mununu? Kanunu. Bwana Yesu, yani itakuwa safi safi kabisa. Haleluya. Yaani Mnyakyusa akisema kanunu amemaliza kabisa. Huwezi kuongeza neno lolote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafaa kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu neno la Mungu linasema katika Waefeso 3 mstari ule wa 20, atukuzwe Mungu wetu awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na kuliko yote tunayoyafikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba neno hili mimi huwa linanitia moyo sana, linanifurahisha. Maanake linaniambia kwamba kinachotakiwa tu wewe ni kuomba. Maanake unapoomba unasema Mungu tenda makubwa kuliko yale ambayo nafanya nini? Ninayaomba. Na Mungu ndivyo anavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati mwingine kwenye emergency, yani kwenye dharura, huhitaji maombi marefu. Nilianguka na ile pikapu yangu, yani gari ilinilalia, ililala hivi ikanilalia mkono hapa hapa. Yani alikuwepo tu mwanaume mmoja amepita njiani na yeye anafika shambani. Walikuwepo tu wanawake wa Kiluguru wanafanya nini? Wanalinda ndege kwenye mpunga. Sasa amefika pale nikuta nianguka. Wanawake nao wakaja, wazee, watu wazima. Sasa mwana, hatuwezi kuinua hili gari kwa sababu sisi hatuna nguvu. Na kweli walikuwa wawili na wawili wanawake na mwanaume mmoja. Itakuwaje? Yaani gari limenikandamiza kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninajaribu kuvuta mkono haiwezekani, ninajaribu kuvuta mkono haiwezekani. Lakini mpendwa, nashukuru sana. Katika dharura ile nilisema tu maneno mawili, Yesu nisaidie. Unajua kilitokea nini? Malaika wa Bwana walikuja pale. Malaika wa Bwana walifanya nini? Walikuja pale wakafanya harambee ya kufanya nini? Nikasikia kama kuna upepo fulani. Na mimi nikavuta mkono ukatoka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Pigia Bwana makofi mahali hapo. Yaani jamani, tunalo jina linalopita majina yote. Hilo ni jina la Yesu Kristo pekee. Na hilo ni jina ambalo tumepewa ili tukapate kuomba Mungu. Na ndivyo tunavyofanya asubuhi ya leo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani unapotamka jina la Yesu unaleta mtafaruku katika ulimwengu wa kuzimu. Haleluya. Wanahangaika, wanasumbuka. Haleluya. Limetajwa jina la Mfalme Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani nikamshangaa Mungu sana sana sana. Kwamba nilisema tu Yesu nisaidie. Sikunena wala yani baada ya ombi hilo maneno haya mawili sikuendelea na maombi mengine, ila Mungu aliniletea wepesi. Haleluya, Mungu aliniletea wepesi kwa kutamka, kwa kuomba maneno mawili, Yesu nisaidie. Yesu anapoitwa anaitikia. Yesu anapoitwa anajibu. Yesu anapoitwa anapiga ngurumo yake ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninakutia moyo sana sana mpendwa wangu. Mungu ambaye ametufungulia njia hii na kutuonyesha njia hii ya maombi asubuhi, kaza bidii, Kaze nini? Bidii. Maana tutakwenda kuyaona maajabu. Tutakwenda kuyaona nini? Maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakusihi mpendwa wangu, kupitia maombi haya, kama una jambo lolote ambalo limekutatiza, lilete, maanake hii ni ibada kamili, haijapungua hata kidogo. Umeelewa? Lilete. Sema wapendwa, nahitaji maombi. Kama unaumwa, sema jamani, mimi afya yangu sio nzuri leo, nahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuombea na Mungu atatenda maajabu sana sana sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Lakini pia maombi haya yana sharti moja kubwa sana. Sema yana sharti. Hapa watu wanasema vigezo na masharti lazima mfanye nini? Haleluya. Sasa nakwenda kukupa kigezo kimojawapo ambacho lazima ukizingatie unapokuja kwenye haya maombi ili akapate kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bishop Jumapili iliyopita aliweka msingi mkubwa sana kwa ajili ya maombi haya. Nami naendelea kukazia mahali hapa. Hebu tufungue Wakolosai 3 mstari ule wa 12. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi mfanyeni, msamehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya ndiyo masharti ya nini? Ya maombi haya mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tengeneza mambo na ndugu yako, tengeneza mambo na mke wako, tengeneza mambo na mtoto wako, tengeneza mambo na mume wako huko nyumbani, tengeneza mambo na ndugu yako unayekaa karibu naye. Alafu njoo kwenye maombi haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hakika tukidumu kusameheana, tukidumu kuvumiliana, tutakudumisha ule umoja wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kinachotakiwa ni umoja wa roho katika maombi. Yaani tukiwa wamoja katika roho, maana tutamuinulia Mungu wetu. Kama tutakuwa watu wengi, lakini Mungu wetu atasikia kama sauti ya mtu mmoja katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu aseme uongo, anasema kweli tu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kanisa hili Mungu atalipeleka mbele zaidi kupitia maombi haya. Maombi haya ni ya thamani, maombi haya ni ya muhimu, maombi haya ni makubwa sana, maombi haya ndiyo ambayo yanatakiwa katika kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kazi mojawapo ambayo Mungu ametupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na neno la Mungu linasema kwamba asiyefanya kazi asile. Na mimi nasema kwamba asiyeomba asile. Umeelewa? Mungu sikia anatubariki jamani na vitu vyote. Anatupa hewa, anatupa uhai wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini watu wa Mungu tunaona kama kawaida tu. Hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, hakuna mabadiliko ya hali ya hewa mbele za Bwana. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Anayetengeneza mawingu ni yule yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu mwingine anayetengeneza. Wakati mwingine watu wamedanganyika sana miaka ya Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watu wengine walikuwa wanakwenda mvua isiponyesha muda mrefu, wanakwenda si na nini, mambo ya ajabu ajabu kupanda milimani. Haya ni mambo ya gizani. Lakini sisi ambao tunamjua Mungu tunaomba Mungu kwa sababu tunajua kwamba tunaye Mungu anayesikia na anayejibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tukazane na kweli kabisa kabisa, tukiwa wavivu kwenye kuomba hatutayapata mema yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Hatutakula mema yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo msingi wa maombi ni msingi ambao ni mkubwa sana, na ni msingi ambao Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alisisitiza sana maombi, sisi hatuwezi kupungua katika hilo. Haleluya. Hatuwezi kupungua katika hilo. Lazima kabisa tujitahidi na Mungu atutie nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kanisa, tuamke tuombe. Tutamwona Mungu. Tutamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaendelea kumwona Mungu na tutazidi kumwona Mungu tukidumu katika maombi ambayo Mungu mwenyewe amefanya nini? Ametuita na ametuamrisha kwamba tukapate kuomba. Usiwe na neno lolote la kukatisha tamaa, ila uzidi kuomba. Hata kama litakuwepo hilo neno la kukatisha tamaa, lakini wewe pingana nalo. Maana Mungu ametuambia kwamba tumpinge shetani naye atafanya nini? Naye atakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima akimbie na lazima aondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Na yupo mpinzani, lakini hatumwogopi, kwa sababu wale ambao wako pamoja nasi ni wengi kuliko wale ambao wako pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hivyo tutakwenda kutiwa moyo na kuwa na moyo mkuu na kuendelea na maombi haya kwa nguvu bila kukata tamaa. Tutamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mahali hapa patakuwa ni mahali pa makimbilio ya watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua wakati mwingine watu wanatumia gharama kubwa sana kwa kwenda kwa TB Joshua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukisoma ushuhuda yule mtu ni kwamba kwa kweli anaomba jamani. Umeelewa? Anaomba. Anaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na sisi tukiomba yale yanayotokea kule, maana yule Mungu wa TB Joshua ndiyo Mungu ambaye tunamwabudu sisi. Hajapungua wala yani, ataonekana tu lazima. Vipawa vitainuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kupitia maombi. Lakini lazima tujitahidi. Lazima tufanye nini? Tujitahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akapate kutupa bidii tunayohitaji sana. Na mimi nakwambia kabisa kabisa, kila ambaye anatamani kuifanya kazi ya Mungu, lazima Mungu amvike nguvu, lazima Mungu amvike silaha zote anazozihitaji kwa ajili ya kazi hii. Maana hakuna askari aliyetumwa ambaye havai silaha za kutosha kwa ajili ya mapambano na adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasi tuombe sasa Mungu akapate kutuvika nguvu za kutosha, Mungu akapate kutuendeleza katika maombi haya, atupe bidii na atupe moyo wa kushiriki kwenye maombi haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutapata nguvu, tutapata nguvu katika roho zetu, tutapata nguvu katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao Mungu asubuhi ya leo umetupa bidii ya kuingia nyumbani mwako Jehova, ili kuja kukulilia wewe Bwana wa majeshi. Oh, asante Baba Mtakatifu, maana Daudi alisema, nalimulilia Mungu naye akanitoa katika maangamizo yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu ni ngao yetu, wewe Mungu ni tumaini letu, katika jina la Yesu Kristo.
Shukuru na kulibariki na kuliinua jina lako takatifu Mfalme kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa, e Bwana. Baba, tumekimbilia katika nyumba yako asubuhi ya leo. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Na Mungu ndio tumekuwa na furaha na sisi wenyewe Mungu kuwepo nyumbani hapa, e Bwana. Maana tunajua nyumbani mwako kuna maboma ya kuokoa Jehova. Asante Mungu kwa sababu umeokoa na umeponya. Asante Baba Mtakatifu kwa sababu utaendelea kututia nguvu na kutuwezesha. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa majeshi. Na ndiposa e Bwana napoweka watoto wako wa kike na kiume wanaokwenda kwenye kazi zao mbalimbali, wengine wanakwenda kwenye kazi za maofisini, wengine wanakwenda kwenye kazi za mashule za mashambani, wengine ni watoto wa shule wanakwenda mashuleni. Baba Mtakatifu, ukapate kuwabariki siku hii, ikapata kuwa ni siku njema. Baba Mtakatifu, ukiwaongoza kwa mkono wako uweza, wakakufurahie wewe Bwana wa majeshi na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana utaonekana katikati yao ukitenda maajabu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, asante Mungu, tupe siku nyingine ya kesho njema kabisa kuwepo nyumbani mwako e Bwana, ili Mungu tukapate kuendelea na maombi haya. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu Jehova, naomba na kushukuru nikiweka yote mkononi mwako.